Alikuwa na ushawishi katika uteuzi wa majaji wa ngazi za juu, viongozi wa jeshi na vyombo vikuu vya dola. Alikuwa na sauti ya mwisho katika sera kuu za ndani na za nje. Katika kipindi cha uongozi wake, Iran imekabiliwa na vikwazo vingi vya kimataifa, hasa kutoka Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya kutokana na masuala ya mpango wa nyuklia. Khamenei amejitambulisha kama kiongozi anayesisitiza kujitegemea kwa Iran, kusimama dhidi ya ushawishi wa Magharibi na kuunga mkono kile anachokiita msimamo dhidi ya dhulma, akikusudia dhidi ya Israel na baadhi ya siasa za Marekani. Ayatullah Ali Khamenei anabaki kuwa mmoja wa watu muhimu zaidi katika siasa za Mashariki ya Kati na maamuzi yake yana athari kubwa ndani ya Iran katika kanda nzima. Maisha yake kutoka kuwa mwanafunzi wa kidini mjini Mashhad hadi kuwa kiongozi mkuu wa Iran yanaonyesha mchanganyiko wa uwezo wake wa kielimu na wa kidini, siasa za mapinduzi na vilevile uongozi wa muda mrefu katika mfumo wa Jamhuri ya Kiislamu.